Hakikisha usiwe mzigo sehemu yoyote. La kwanza tuswali, na huko kuswali siku moja tutafungukiwa, maisha yatakuwa mepesi. Kuna kipindi riski itazidi, isipokuwa tu cha msingi hakikisha unaswali vilivyo ndivyo. Maanake kuna sala zingine zinatulaani, dhayaka Allahu kama dhayatani, Mungu akufedheheshe kama ulivyonifedhehesha. Ni zile swala ukija hapa mna utulivu, Allahu akbar, tena sema Allah, Allahu akbar, salam salam. Hapana, sala inatakiwa utulivu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikaa tahiyatu mpaka mama Aisha akahisi mtume kafa. Sasa mtume kwa sababu kiroho anaingia kwa watu, ndo akatangesha kile kidole chake, mwamba hajafa anasali. Nafikiri ndio maana na wengine tumepatia hapa. Mtu mmoja alikuwa akimuuliza mtu, Shekhe, kwa nini unafanya hivi? Na Waislamu nao kitu kidogo tu hivi hivi wanagombana msikitini. Yaani kuna mtu ilikuwa msikitini hivi, basi yuko tahiyatu, kaenda kubebwa juu juu, katupwa nje huko, naye hajaachia tahiyatu mpaka nje. Ambia, kwa nini unafanya hivi? Akamwambia, Shekhe, ukifanya hivi unampiga mapanga 70 shetani. Yule mwingine anasema, sasa kama wewe unamfanyia hivi, basi mimi nitanyoosha, nitamzuia ili asipite, afu ukija utapiga. Kwa hiyo tuswali la kwanza. La pili tujiongeze. Unajua kujiongeza? Waislamu ni watu wa kileo. Tujiongeze. Omani ni nchi ya Kiislamu, iko mbele sana kiustaarabu. Yaani Omani ukiwa umevaa kanzu yangu kama hii hapa tu hujafunga kifungo wanakushangaa. Au umevaa kanzu kikoi au suruali ikaoneka ile, wanakushangaa kweli kweli. Nataka mtu kila kitu chake import, very smart. Mtu anayejiongeza hahimizwi katika jambo. Memuona mzee, nampisha kiti akae. Na kujiongeza kuna mambo mengi. Ukiona mtu anataka kukupa habari, au njoo basi. Sasa bwana, umenisikia bwana? Mtume anasema ukiona mtu tu anaangalia huko na huko, wewe jiongeze hiyo siri. Sio lazima mtu mzima akwambie usiseme. Ndio kujiongeza. Kujiongeza, ukifika nyumbani kwa mtu akitaka kutoka, we tangulia mbele. Mimi na nyumba naijua mimi. Haya tuondoke, wewe umebaki tu nyuma, unafanya nini? Tangulia mbele. Katika kujiongeza, ukifika kwa mtu, shekhe, usikae kwenye kiti hata kama umekiona mpaka akwambie kaa. Si ushamba kusema shekhe, naruhusiwa kukaa. Pengine kimetegeshwa ukakaa ukapiga mgongo ukashika adabu. Ruksa kukaa, fadhali shekhe. Sio umekaa kwa sababu ni swaibu wako, washa mafeni tata, kumbe kuna feni moja bovu mara limedondoka. Shekhe, naweza tukapata feni kidogo, ndio kujiongeza. Kule Tanga kuna mzee anaitwa Hamsa wa 20. Hamsa wa 20 kule wanaita bakora. Kuna mzee mmoja kila wakija, mbona sadaka zenyewe sizioni kwanza. Sadaka zije, tusemeni inshallah. Basi tulieni hapo hapo, mmoja asipitie. Mmoja asipitie ili kuwa rahisi. Basi huyo mzee ana tabia, kila akija mgeni nyumbani kwake lazima amtie bakora, amtoe mbio. Watu wakamnasihi mzee, muumini anakirimu wageni, we kila akija mgeni dakika mbili unamkuta anatoka anajikuna, ashamtia mikwaju. Tabia gani? Yule akasema hawa si wageni, wahuni. Haya, uhuni wao vipi? Ambia mtu nyumba naijua mimi. Anakuja anamwambia shekhe, kaa hapa, kuna kigoda hapa, kuna sofa, kaa hapa kwenye sofa. Shekhe, asante, hapa panatosha. Eh bwana, kaa hapana. Shekhe, panatosha. Ambia panatosha. Haya, kaa kuone. Anaingia ndani, anakuja na bakola, cha, anamcharaza.
Nini hekima yako? Ambia hapa wakikaa kule ndani kuna mlango ukifunguka anaona wake zangu, mabinti zangu, anaona nimemkirimu kuambia akae kwenye sofa, kaa pale, we anang'ang'ania hapa. Kwa hiyo kujiongeza, fuata utaratibu, tui mazingira bila kufuata shuruti. Fuata shuruti. Sasa jengine la mwisho katika mambo yetu yote, kazi na nini, busara tuweke mbele. Sasa hivi inasikitisha, hasa mzee akikosa busara, na wakati zama hizo mpaka watoto wadogo wana busara. Wallahi, miongoni mwa ishara mbaya ni jamii kukosa busara, na busara zikikosekana ndo watu wazima wanatukanwa. Angalia wajukuu wa Mtume Hassan na Hussein, watoto wadogo wameenda pale kwenye Kullataini, wamemkuta mzee anatawadha huku maji ya mwagia, anatawadha ovyo. Wale watoto wakasema huyu lazima tumfundishe udhu kwa busara. Watoto wadogo wakaenda mbele ya yule mzee wakamwambia, eti babu, huyu kakangu Hussein eti anasema ananishinda mimi kutawadha na mimi sikubali. Mzee akasema hebu tawadheni nione. Na wakati mzee mwenyewe hawezi. Hasani akatawaza vizuri kweli kweli. Hussein naye akatawadha uzu sawa na wa Hassan. Walipotawaza vizuri, mzee anaanza kujiangalia yeye mwenyewe. Anasema buriktuma, mmebarikiwa watoto wa nyumba ya Mtume Muhammad. Nyote udhu wenu uko safi, wa kwangu ndo una matatizo. Wamemfundisha kwa busara na hekima. Leo hii hekima hakuna. Unajua kuna mambo mengine ukitumia busara hata nguvu haitumiki. Hata nguvu haitumiki. Angalia, kuna mtu mmoja alikuwa amelala nyumbani kwake, akavamiwa na mwizi. Mwizi kaingia, alafu yeye amelala hivi, angalia hivi, kaona mwizi ana bonge la panga. Akasema nishaondoka leo. Na mwizi anakutafuta kujeruhi ndo aibe. Kwa hiyo mwizi akawa anamtafuta mwenye nyumba, na mimi sina kitu. Akatumia busara na hekima, ikabidi amtungie mwizi wake wimbo. Angalia hekima zingine, kamtungia kawimbo kazuri, ewe mwizi nakuona. Mwizi kashtuka, huyu mtu mpaka anaimba mchezo, ewe mwizi nakuona. Mwizi akaenda akajificha sehemu, akamwambia uko hapo kipembeni, na hivi sasa nanyanyuka. Mwizi huyu kaondoka zake. Hakuna nguvu kubwa aliyoitumia, hekima na busara. Sasa mitume alayhi salatu wassalam walichotrendi nacho hekima na busara. Mtu yoyote mwenye hekima ataichuma jamii, jamii itampenda, wazee watampenda. Hata ukiongea kwa hekima na busara, unajua kuongea una hekima na busara. Kusimama hapa mimbari kuna hekima na busara pia. Hata maneno ya kusema wanasema ni mpango wa akili yako, yartaqit baadhi kalimati. Chagua maneno ya kufikishia jamii. Haya nayoyasema humu msikitini, kama kaja mtu na babake, wanaweza akasikiliza kweli, au ndo kutiana aibu? Muda wa kula mtu anaweza akasikiliza maneno haya, au yanachefua roho. Yaani kuna baadhi ya maneno unayanyumbulisha ili yalifai wakati. Kuna neno la usiku, hekima na busara. Hata kusimama mbele za watu, unajua mafunzo ya kusimama mbele za watu itakiwa unakanyaga kabisa vidole hivi, afu mikono hivi, na ukitawalia kidogo hivi umerudi. Sio unatembea mimbari nzima unarudi hivi, fujo, vitabu vyenyewe umevipa kichogo, unajikuna sehemu zote hizi na sehemu zingine mpaka unashughulisha watu. Hapana, hekima juu ya kila kitu. Allah anasema alopewa hekima faqad utiya khairan kathira. Wallahi, ukipewa hekima utakuwa umepewa kheri nyingi. Ndoa yako inakushinda kwa sababu brother huna hekima.
Mwenye hekima agombani hata na mke. Maanake kuna wakati huu itakiwa nizungumze, lakini nikizungumza na huyu sasa hivi atabwata, tutafika mbali. Mwenye hekima anasumile, lakini wewe una hekima, ukiguswa tu kama mota imefunguliwa, utaniambia nini? Ngoja nikupe huko, hata kama ni muda wa kazini ndio uendi tena saa hizo, huu ni muda wa time. Lakini mwenye hekima huyu kaleta imada hii, yanauma, lakini humwambia sio muda wake, tazungumza tukirudi. Huyo anaondoka taratibu. Hekima na busara. Narudia tena kusema, wallahi, ukiwa na hekima utaichuma jamii na watu wengi watakuwa na mapenzi na wewe. Unajua mambo mengi watu wanaoga maji, anahisi nina hasadi. Huna hasadi, huna heshima, huna hekima, huna busara. Yoyote unampa tusi, hata ukiwa kijana, ili uonekane kijana wa kileo, basi zile lugha za kileo zimekujaa. Huwezi kumwambia mtu rafiki yangu, sharti umuite mshikaji wangu. Unajua kuna lugha zingine zinakutafsiri muuni na hata si muuni, unajivalisha uhuni. Hekima katika mazungumzo. Lakini kazini kwako ukiwa mtu wa hekima, matajiri watakupenda sana. Ukienda kuposa sehemu, ukiongea kwa hekima, hata ukimsikia mtu anapelekwa kuwa mshenga, hawamtaki mtu asiyojua kuongea. Jamani, si ndio hivyo? Ufikiri kwa nini mnachukua wazee? Kwa sababu mzee anaongea kwa nukta, anaongea kwa utu uzima, anachambua maneno. Ufikiri hata mawaidha yana shida? Mawaidha kutoa hayana shida, wala si aya nyingi wala hadithi. Ujue tu hekima, wakati huu unaongea nini, nawasilisha nini, wananielewa, wananipata, sizingui, hamna ujana. Basi unapanda hapa kwenye khutba, watu wanaondoka na wanakupongeza na wamefurahi. Bwana mashallah, akasema nini? Maneno tu haya, lakini busara imetumika. Lakini leo mimbari, Sheikh kasoma China, Madina, lakini hapa hekima hana. Mkitoka kwenye Ijumaa wote mmeitwa washirikina. Mwache ushirikina, mmesikia wazee. Sasa tushakuwa washirikina tena na tushakuja msikitini, watu wanakuwa hawaelewi. Yaani unavyoongea zinaa utafikiri umewaona watu wameingia gesti. Acheni na kuna watu wallahi na Mungu ana Si ukiongea kwa sana ndo watu watafahamu. Unaona hata aya nyingi zimesimulia rehema kuliko makemeo. Mwenyezi Mungu anataja vitu vizuri, pepo pepo, kuliko moto moto. Hata Mtume dawa yake anataja maneno soft kuliko magumu magumu. Anasema bashiru, wavuteni vuteni watu, la tunafiru, msiwafukuze fukuze. Busara na hekima. Haya maneno ninayoyasema mabwana ndo maisha. Kuanzia leo nenda na busara nyumbani kwa mkeo. Ukiwa na busara, hata akikosa, wanasema ukimwona mwenzio kakosa, uungwana wewe usikose zaidi. Lakini sisi kwa sababu hatuna hekima, akikosa kamwaga mboga, mimi namwaga ugali, hii si sawa. Mjinga akikosa, we mwenye akili usikose. Niliona gari moja imeandikwa mwenye akili habishani. Ukiwa huna akili unabishana kwa kitu si cha sawa, na si lazima useme pale pale. Wanasema maana alhikma an ta'mala yanbaghi fi waqtin yanbaghi wa fi zamanin yanbaghi. Maana ya hekima ni kulisema lifaalo na kumpa afaaye na kupelekwa kwa anayefaa. Ni kusema lifaalo au ni kutenda lifaalo kwa wakati ufaao. Kinyume chake unaweza ukazungumza lifaalo lakini si wakati ufaao. Kinyume chake utakuwa umeharibu. Sio, mnanielewa? Kinyume cha busara, mke kakosa, kama amekosa, lifaalo ni kumuita na kumkanya, lakini wakati si sahihi. Miongoni mwa taalimu Mtume kasema, Usimkanye mkeo mbele za watu. Wengi tunabwata mpaka mbele za watoto. Hii si sawa, ni kukosa hekima. Na mwanaume, acha mwanamke kwa sababu ana udhaifu akose hekima. Sio wewe mzee sasa hivi unakimbilia miaka 50 60, kijana ushajukuu na mabinti zako ameolewa, bado huna busara. Na inahuzunisha, mtu ana miaka 60 bado ana changamoto za wanawake. Ina maana wewe bado hujajua wanawake. Haya, kwa umri wako wanawake wanakusumbua. Je, sisi chipukizi tutajifunza kwa nani? Hichi ni kiama. Siku hizi wazee nao wanatushtakia ndoa. Jamani, si vituko hivi? Zamani si tunakimbilia kwa wazee. Hekima ni kitu muhimu mno. Hili jambo nikilibwata si wakati wake. Wanasema mkeo akikuudhi hata mbele za watoto, ushaudhika kweli kweli, imekuwa too much. Wanasema usimkanye pale. Hii ndio hekima. Mwite mama fulani, njoo. Hata ile kumuita isiwe ile ya ukali, mama fulani, njoo, njoo mpaka ajua jamaa kashakasirika. Umeelewana vizuri? Mwambie, mwite mamako, njoo kidogo. Ukifika huko ndani sasa mtajua mnafinyana, mtajua wenyewe. Kuna mtu mmoja alikuja mbele ya Kadam Nas, akawa mtu mmoja anaongea. Sasa huyu bwana akaja mbele ya watu akasema, Shekhe, mi bwana, mimi mambo yote ya kheri nafanya, nachimba visima, natoa sadaka. Kama kuna mtu atanzuia kwenda peponi ni mke wangu. Na mke wake yuko pale pale. Huyu mwanamke balaa sana huyu. Mwanamke yuko pale pale. Unajua alichokisema? Akatoka kule asema, aha, sasa kama wewe umemwaga ugali, mimi ngoja na mimi nije hapo hapo kumwaga mboga. Ikawa fujo msikitini. Wakaanza utata mbele za watu. Hekima na busara imekosekana. Kwa hiyo narudia tena, vijana wenzangu, humu humu msikitini wazee wanatafuta mtu wampe binti yao. Yuko wapi tu? Wanamtafuta mtu mwenye hekima na busara. Kumalizia maneno yangu, kijana mmoja kapita kwenye shamba la mtu, njaa imemkamata, akaona epo limedondoka shekhe chini, akaokota kwa njaa ile akala. Alipofika katikati akasema, hekima iniruhusu, hii si mali yangu, hiki cha kuokota si cha kuiba, si maneno ya dini. Hili naenda mpaka kwa mwenyewe nikamwombe radhi. Ndo ungwana, ndo busara, wala si udhalili kuomba radhi. Akaambia mwenyewe bwana anakaa Kibaha huko, ambia nitafika. Kijana akaenda akamwambia mzee, za hapa kwema, salama? Ndio. Eti mzee, we sehemu fulani kule Kiwalani ndo mwenye shamba la mpunga? Ambia ndo mimi, na wezi hawaishi kuliibia kule. Akaambia basi mimi nimepita pale nikakuta ile tunda limedondoka, nikala, njaa inaniuma, nilipokumbuka nikakukumbuka sijaomba ruhusa, kwa hiyo nimefanya makosa kibinadamu, kilichonileta hapa baba yangu, naomba unisamehe. Mzee kapata sababu, wewe ndio mwizi wa kila siku, na leo ukaona uje umtibue alonyie watoto. Ambia hapana, wallahi nimepita leo. Ambia sikusamehe. Kama unataka msamaha, wallahi sikusamehe, nitakudai siku ya Kiyama. Kijana kakaa siku ya kwanza, siku ya pili anashinda nje analia. Mzee anamchungulia, sema huyu kijana si wa kawaida. Akaambia njoo, mimi nitakusamehe, lakini nitakupa sharti kidogo. Ambia ni ipi sharti? Ambia mimi nina binti yangu yupo tu, ana miaka 40, alikuwa 60. Binti yangu miaka 40 au 60, hajapata hapo kuolewa. Msamaha wangu ishakuja riziki, niolee binti yangu, niondolewe mzigo na nuksi nyumbani. Ukishaniolea ndo msamaha wangu, kinyume chake sina njia nyingine.
Yule bwana akasema, mida mnataka msamaha, sina jinsi, itabidi nioe kwa sababu kuoa si jambo baya. Lakini akawa anajiuliza, huyu mzee mpaka sasa mbona haifanani adhabu na kupewa mke? Huyu mwanamke mzima kweli? Bwana nikuozeshe, ambia haya, umekubali? Anamtolea macho, umekubali? Nimekubali. Fatiha ikapigwa Fatiha, ambia sasa nenda mlango ule pale kagonge, utamkuta mwanamwali pale. Akaanza kwenda zake, ambia kijana, nimesahau kukuambia, huyo binti nilokuozesha bwana nkiziwi asikia. Ambia toba, nilijua. Asante mzee. Haya, nenda kachukue mke wako. Aya, njoo bwana, utafute kome. Kipofu aoni, ambia inna lillahi, niliyajua haya. Akaambia nikuongezee kabisa, kiwete bwana. Ambia basi acha nitaenda kuona huko huko inshallah. Alipofika pale kagonga mlango, huyu, salamu alaikum. Ile salamu tu kwa sababu ndo Waislamu itakiwa waingie hivi, lakini anajua hasikii, haoni, atembei. Akasikia sauti inamjibu wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mume huyo ala, kuingia ndani kakuta kifaa cha maana kimesimama kinamkumbatia. Wao, njoo. Ambia babako anadanganya na mimi siwezi kuoa familia ya waongo. Ambia wallahi baba adanganya. Kasema we kipofu. Akaambia mimi kipofu kweli, kwa sababu sijawahi kuona lenye kumwasi Allah hata siku moja. Kasema mimi kiziwi kweli, sijawahi kusikia umbea wala kusengenya. Kashawahi kusema sitembei kweli, sijawahi kwenda club night wala sehemu ya rusha roho. Mimi msikitini, msikitini. Jamaa akasema nimepata kifaa, mke wangu njoo. Angalia bwana, binti ucha Mungu wake. Angalia kijana, hekima na busara alizokuwa nazo. Mimba yao ya kwanza unajua wamemzaa nani? Abdul Qadir Jailani rahimahullah. Hawa ndo baba yao na mama yao. Lakini mkikutana wote wajanja, mnazaa Yajuju wa Majuja, mnajua wenyewe. Yaani kijana mpaka unauliza huyu kijana au kijini hichi, yaani mpaka kukitambulisha katika watu unaogopa. Kinakosa busara pamoja na hekima. Wema unarithiwa. Kwa hiyo anza kutengeneza kuwa mtu wa busara sana katika jamii, kuwa mtu wa hekima sana katika jamii. Utaona kizazi chako nacho kitafanya nini? Kitarithi hekima na busara. Mwenyezi Mungu atulipe kwa wakati wetu kukaa msikitini. Sababu kukaa msikitini ni jambo zuri. Tunamwomba Allah atuepushie maradhi na wenye maradhi wapone. Lakini maisha magumu, tunamwomba Allah atustiri na hali, atufungulie neema na riziki, ajaze pesa mifukoni mwetu, atupeleke hija, atupeleke ibada ya umra, atufikishe uwezo mpaka tutoe zaka kuwasaidia maskini, tutoe na sadaka bila ya uzito, atupambe na tabia njema, atupambe na afya mzuri, kwa sababu kukaa msikitini ni rehma. Tunamwomba Allah maradhi yote ya tishio atuweke mbali nayo, tezi dume atuweke mbali nayo, maradhi ya figo atuhifadhi nayo, maradhi ya ukimwi atuweke mbali nayo, maradhi ya kipindupindu, maradhi ya gonoria, maradhi ya kaswende, maradhi mabaya ya kufa macho, maradhi ya pressure na stroke, wa min sayyi al-asqam, na kila maradhi mabaya ya hovyo. Atuweke mbali na ugumba, atuweke mbali na ujane, tusifiwe ghafla na wapenzi wetu, tudumu nao, tuzikane, tuzeeke pamoja, tuingie pamoja, aongoze vizazi vyetu. Asiokuwa na kazi Allah ampe kazi, asiokuwa na kazi Allah ampe kazi, asiokuwa na mke Mungu ampe mke, na wake nao wapewe waume, asiokuwa na mtoto Mungu ampe mtoto, asiokuwa na nyumba Mungu ampe nyumba mjini, wala asimpe nje ya mji, asiokuwa na kazi Mungu ampe biashara zake mwenyewe, asiokuwa na jina Mungu amnyanyue. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillah.